Karibu, naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna mbinu 5 za kumfanya ex wako ajute sana baada ya kukusaliti na kukuacha. Inawezekana kwenye maisha yako ya mahusiano basi umekuwa na changamoto kubwa sana kwamba umeachwa na mpenzi wako, lakini bado wewe ulioachwa unazidi kuumia, kuteseka na kuhangaika. Yaani unatafuta mbinu za kutoka kwenye lile janga la maumivu, bado inakuwa ni changamoto. Na nataka nikwambie kwamba unapokuwa unaishi hapa duniani, unapokuwa unapitia kwenye maumivu ya kimapenzi, unapokuwa una changamoto za kukosa namna ya kuponya maumivu yako ya kimapenzi, ni pointi ile ile ambayo unaweza kukuta akili, fahamu na maono yako yanapotea. Baada ya kufocus kwenye mambo ya kuendelea, basi una focus kwenye mambo ya kurudisha nyuma, focus kwenye mambo ya maumivu, una focus kwenye mambo ya majuto, una focus kwenye mambo ya visasi. Sasa leo nataka nikufundishe hizi mbinu zitumie ili sasa umfanye ex wako yule alokuacha aanze kujuta maamuzi yake ya kuacha, na hapo hapo ndo ataanza kukumbuka na kupambana ili akurejeshe kwenye maisha yako, kwenye maisha yake. Sasa tuangalie mbinu ya kwanza kabisa ni kumtengenezea nafasi ya kukumbuka na kuumia juu yako. Hapo utafanya nini? Kitu ambacho nakushauri kwanza kabisa usifanye ni kumbembeleza. Anapokuacha, usitumie fursa ya kwanza kutumia ndugu, jamaa, marafiki kutuma ujumbe kwamba oh, nisamehe. Yaani unakuta sasa unaanza kubeba ile hali fulani ya kuonesha kwamba wewe ndio ulikosea na kumbe hamna. Sasa unapoanza kubembeleza, unapoanza kujishusha, unapoanza kupoteza thamani yako, unapoanza kuonekana mnyonge, unalialia, basi unamtengenezea hali fulani ya kuvimba kichwa na kuonekana kwamba wewe huwezi ukaishi bila yeye. Na hichi kitu ndo kimekuwa kikiwaumiza wanawake wengi au wanaume wengi baada ya kuachwa. Sasa wewe nataka uwe ni wa tofauti na watu wengine ambao wamekuwa wakiumizwa na mapenzi. Hebu kuwa strong baada ya kuachwa, kuwa strong baada ya kuumizwa, kuwa strong baada ya kutendewa mambo mabaya, kwa kuyasahau na kuanza kufocus kwenye mambo yako ya msingi. Lakini cha pili au mbinu ya pili ambayo nakushauri izingatie na ifanyie kazi ni kutumia kanuni ya kutomfuatilia kwa jambo lolote. Hii kanuni inaitwa ni no contact rule, yaani ni kusitisha mawasiliano, yawe ni ya moja kwa moja au yasiyo ya moja kwa moja. Let's say unapenda kumpigia simu, unapenda kumtumia message, unapenda kuwatumia ndugu. Sasa hayo yote cancel, yaani asipate nafasi ya kusogelea, kuongea na wewe wala kukaribia, na asisikie neno lolote kutoka kwako, wala asisikie wala kuhisi hisia yoyote kutoka kwako. Hiyo ni kwenye mitandao ya kijamii, post vitu ambavyo vinaonyesha wewe ni mwenye furaha, mwenye amani, asiyeumia kwa jambo lolote. Ukiweza kufanya haya mazingira, basi nakupa uhakika ataanza kujuta na kuumia na atapambana ili akurejeshe kwenye maisha yake, kwa sababu utakuwa umepanda ile thamani ambayo watu wengi wanaipenda sana hapa duniani. Lakini cha tatu ni kumtengenezea woga wa kukupoteza kabisa. Hii ina maana gani? Kwanza, uwezo wa kuanzisha mahusiano mapya. Kumbuka kwenye maisha yako ya hapa duniani, usipoweza kutengeneza mazingira ya kufanya yule aliyokupotezea, aliyokudharau, alioshusha thamani yako ajifunze kwamba yale maumivu au vile vitu alivyofanya kwenye maisha yake havikuwa sahihi, utakuwa haujacheza mchezo sahihi. Ukianza kuingia kwenye mahusiano mapya, ukianza kutengeneza hali fulani ya kuonesha kwamba yes you are in deep love na unapenda na hauna stress na mambo yaliyopita, basi nakupa uhakika ataanza kuhisi wivu na kuanza kuumia kwamba kwa nini nimempoteza huyu, na wakati kumbe ni wa thamani, kumbe ni mtu bora, kumbe sasa hivi ameonekana ni mtu classic na anayependwa kuliko mtu yeyote. Lakini pale pale lazima uboreshe maisha yako, vaa vizuri, kula vizuri, fanya mazoezi, enjoy na marafiki, na hapa maisha yako yatazidi kuongezeka thamani na atakutafuta na kupa uhakika. Lakini cha nne ni kuboresha ule udhaifu uliokuwa nao kipindi kile mko wote. Inawezekana kipindi kile mko wote kuna udhaifu ulikuwa nao. Inawezekana ulikuwa ni mtu ambaye unapenda sana kumfuatilia, unapenda sana kumpigia simu, unapenda sana kuonesha wivu wa hali ya juu kwake.
Sasa nataka ujiboreshe, anza yale yote ambayo yalikuwa yanaonesha udhaifu kwako yapotezee. Inawezekana ulikuwa ni tegemezi, sasa hayo yote yapotezee. Inawezekana ulikuwa ni mtu ambaye huna focus, upambani kuhusu ndoto zako. Hebu anza kufocus kwenye yale mambo. Angalia yale mambo ambayo yalikuwa yanafanya yule mpenzi wako azidi kukuchukia, azidi kupoteza mvuto kwako. Yaboreshe, jiweke fit. Na ukifanya hivyo basi ataanza kuona ina maana mtu fulani sasa hivi amebadilika, mtu fulani sio yule. Kwa sasa ataanza kukumisi. Lakini mtu aweza akajuta na kumisi, na wakati anaona kile kile kilicholeta maumivu ndio kile kile kinachoendelea kwenye maisha yako. Udhaifu ule ule uliokuwa nao kipindi kile bado unaendelea na unazidi. Sasa hakuna namna yoyote atakapoweza kujuta. Lakini akikuona umeshaboresha maisha yako, ni mtu wa thamani, mtu bora, sina maumivu, sina na mashaka, sina wasiwasi kwenye maisha, basi ataanza kupambana ili akurejeshe, kwa sababu atakuona umeshapanda viwango vingine. Lakini cha tano na cha mwisho ni kumrejesha ex wako kwenye vipindi vya furaha mlivyopitia. Inawezekana upate chance muda mwingine ya kuwasiliana naye kwa njia ya SMS. Aidha umeshapita kwenye kile kipindi cha siku 30 au na zaidi cha no contact rule. Sasa ameanzisha mawasiliano kwako. Kitu ambacho nakufundisha kizingatie ni kuwa unatuma message ambazo zinaonesha hali fulani ya vipindi vile vya furaha mlivyopitia kuliko vile vipindi vya maumivu. Usipende kuzungumzia kile kitu kilicholeta ugomvi, kitu kilicholeta maumivu ukiwa unataka kurejea kwa ex wako. Ukifanya hivyo basi utaibua mabaya zaidi. Lakini ukiwa una focus kwenye yale mambo mazuri, let's say mfano unamkumbushia kwenye text, nimekumbuka kipindi kile labda tukiwa tunasafiri kwenda sehemu fulani, tulienda beach, tukapita tukaona kitu fulani 1 2 3, ndivyo kiona leo nimekumbushia kipindi kile. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina create the best memories, lakini pia memory ambayo ni nzuri sana, ambayo inaweza pia imkumbushe ex wako aanze kuumia na kufikiria na kuwaza wewe, ni pale tu kipindi pile kile mlipokuwa mna enjoy tendo la ndoa. Na hivi vipindi ambavyo vinakuwaga vizuri sana vya kurecall na kuanza kujuta na kuumia kwamba yes, nimepoteza kitu cha thamani. Na ukiweza kumtengenezea hali fulani ya wivu na majuto na roho ya kuumia kwa ex wako, basi nakupa uhakika umemtengenezea mazingira ya kuanza kufuatilia namna ya kurejesha kwenye maisha yako, badala ya kuanza kupambana au kumvuta, sio kumtumia zawadi, mara kulia. Unapojishusha thamani kwa kuonesha kubembeleza, unatengeneza mipaka mikubwa zaidi. Lakini unapojiboresha ukaweka mipaka kwenye maisha yako na usimfuatilie kabisa, uishi maisha yako, hapo unamtengenezea hali ya kukukumbuka na kuhisi amepoteza kitu cha thamani. Naitwa Kocha Johaness John. Asante sana kwa kuendelea kuwa mwanadarasa. Ningependa usubscribe ili uwe wa kwanza kupata kila notification ya kinachoendelea kila siku ya Mungu kwenye channel hii. Asante sana and see you on the next lesson.